Karibu sana katika channel ya Richstar, na katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani unavyoweza uka export video kutoka kwenye After Effects ikiwa na megabytes chache. Hili ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa sana kwa muda mrefu. Unawezaje kuexport video moja kwa moja kutoka kwenye Adobe After Effects ikiwa na megabyte chache? Tutaanza kuonyesha mwanzo tuna export vipi mpaka inakuwa na MB nyingi na tunawezaje kufix hilo tatizo. Kwa haraka haraka tuassume ushatengeneza project yako. Kwa mimi nitafungua project yangu hii ambayo nimeshaitengeneza kama hivyo unavyoweza kuona. Nikienda kwenye preview, okay. So mara nyingi sana tunavyotaka kuexport kama hii, tunajua tunaenda kwenye pre-render. Baada ya kwenda kwenye pre-render, tunaenda kwenye render me, tunabadilisha jina hapa kama hivyo unaweza kuona. Unaweza ukaichagulia location. Na kwa mfano labda naweza nikasema iende kwenye F, nikaweka save. Baada ya kuweka save, umeona nikabadilisha hivi. Mara nyingi tunarender kama AVI kama tunavyojua wengi, na katika package yangu ya Adobe After Effects nimefundisha hivyo. Kwa hiyo tabonyeza render afu tuweze kuona inakuwa na megabytes ngapi na tukinani inakuwa na render na megabytes ngapi ndogo. Kwa hiyo tutasubiri hapo inavyorender. Kwa hiyo baada ya sekunde chache imekwisha maliza kufanya rendering. Kwa hiyo nita right click, nitasema review in Explorer, maana yake inakuja huku. Kwa hiyo unaweza ukaona video ya sekunde 8 imetoka ina GB 1. Kwa hiyo kwa haraka haraka video yenye sekunde labda 30 au 60 inaweza ikawa na GB hata 10. Sasa ni jinsi gani tunaweza tukapunguza hii? Njia ni rahisi sana. Ili uweze kurender katika quality ile ile lakini katika megabytes ndogo, lazima uwe na software ambayo itakuwezesha wewe kucompress video yako, na software hiyo inapatikana katika website ya www.adobe.com. Kwenye upande wa Creative Cloud zile software, kuna software hii inaitwa Media Encoder. Kwa hiyo hakikisha ujaribu kudownload trial hapo, kisha download, ina maana utatumia ndani ya siku 30. Baada hapo utakamilisha taratibu nyingine. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya baada ya kuidownload, nitaenda kwenye software yangu ambayo ni Media Encoder. Kama unavyoweza kuona, Media Encoder haina kitu chochote cha maana, ila isipokuwa inatuwezesha sisi kurender video zetu faster na katika size na katika ile quality tunayoitaka. Unaweza ukaona huku kuna quality, kuna settings za quality tofauti tofauti. Kwa wale ambao wanataka kubani kwenye CD, na maana utabani, uta export katika format ya DVD. Kwa wale wanaotaka kuexport kwa ajili ya smartphone, kuna sehemu ya device. Kwa wale wanaotaka kuexport kwa ajili ya TV, kuna format nyingi sana. Sitazama in deep katika vitu hivi, nataka tu nikuonyeshe jinsi gani. Kitu cha kwanza lazima uhakikishe una render katika, uchague preset ya kufanya rendering. Kwa kuna CUDA yani GPU na kuna Mercury Playback. Hii ni software, maana yake inatumia RAM na processor katika kufanya rendering, lakini inakuwa very slow. Lakini pia kuna Mercury Playback Engine yani GPU acceleration. Hapa manake inatumia graphics card. Kwa hiyo RAM na vitu vingine vinakuwa vimesizi tu vimekaa, lakini graphics card inakuwa ina render, na hii inafanya rendering faster zaidi. Kwa hiyo ili tuweze kufanya rendering ya kazi yetu, basi ina maana tutabidi tuitumie hii project yetu, tuitume kwenye Adobe Media Encoder ambayo yenyewe kazi yake ni kufanya rendering na settings za format tofauti tofauti. Kwa hiyo nitaenda kwenye composition, nitasema pre-render. Baada ya kwenda kwenye pre-render, nitaenda hapa, yani kwenye in Media Encoder, lakini pia unaweza ukasema export.
Add to Media Encoder. Kwa hiyo mimi nitabonyeza tu hapa, utasubiri itakuja huku automatically. Unaweza ukaona Adobe Media Encoder ime pop up na tuletea hapa. Kwa hiyo kama kawaida tukienda kwenye setting hapa, kwa hiyo unaweza ukaona imekuja hivi setting zetu tuna set. Kwa hiyo unaweza ukaona imetoka kwenye GB 1 imekuja mpaka kwenye MB 7, na hata hizi MB 7 tunaweza tukapunguza zaidi kwa kuweka hapa namba 5, maana ikakuja mpaka MB 3 bila kupunguza quality yoyote. Baada hapo utaweka okay. Baada ya kuweka okay, utabonyeza button hapa ya kama ku play. Kwa hiyo utaweza kuona hata rendering yake inakuwa ni ya haraka zaidi kuliko tukirender kule kwenye Adobe After Effects. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo inaenda faster faster. Kwa hiyo imetumia sekunde 20. Kwa hiyo baada ya hapo nikienda kwenye faili langu nitaweza kuliona. Kwa hiyo unaweza ukaona hii ina megabyte 3, lakini hii ina GB 1 na MB 11. So asante sana kwa kuangalia tutorial hii, nadhani utakuwa umejifunza jambo ambalo ulikuwa ukilifahamu. Usisahau kusubscribe katika channel hii, lakini pia share na wana wengine waweze kuona na kujifunza masuala yote ya creative design.